Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Alhamis ya Juni 16 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Klabu ya Yanga imetoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2021-22 baada ya kuwalaza klabu ya Coastal Union wana Mangushi kutokea jijini Tanga kwa kichapo cha magoli 3-0 na sasa kufikisha alama 67 ambazo hazitaweza kufikiwa na vilabu vingine, huku ikisaliwa na michezo mitatu kumaliza ligi. Huu unakuwa ni ubingwa 28 kwa Yanga, tena wakiutwaa bila kufungwa, yani unbeaten, ilhali nyota wake Fiston Kalala Mayele akifunga magoli mawili na kufikisha magoli 16 na kuwa kinara wa magoli kwenye ligi hiyo. Hongereni sana wananchi kwa ubingwa wenu wa 28. Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa winga mshambuliaji kutoka Zambia Moses Phiri kwa kandarasi ya miaka miwili kutokea klabu ya Zanaco ya Zambia, na sasa winga huyo atasalia viunga vya Msimbazi mpaka Juni 30 mwaka 2024. Leo klabu yake mpya ya Simba watakuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City kutokea jijini Mbeya kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku, huku Simba hapo jana wakitoa pongezi kwa watani zao Yanga kutwaa ubingwa wa msimu huu. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali la jana lililouliza: kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga, kocha Nasreddine Mohamed Nabi alikuwa akifundisha timu gani? Jibu ni kwamba kocha Nasreddine Mohamed Nabi kabla ya kutua klabu ya Yanga alikuwa anaifundisha klabu ya El Merreikh ya kutokea nchini Sudan. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: mkutano mkuu wa CAF unatarajiwa kufanyika lini nchini Tanzania na utafanyika mkoa gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Ratiba ya msimu wa EPL 2022-23 inatarajiwa kutolewa leo, huku ligi hiyo ikitarajiwa kuanza Agasti 6, ilhali ikitarajiwa kusimama kuanzia Novemba 12 kupisha michuano wa kombe dunia inayotarajiwa kufanyika nchini Qatar kuanzia mwezi Novemba mpaka Disemba, huku ligi ya EPL ikitarajiwa kurejea siku ya Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12, huku ligi hiyo ikimalizika mnamo Mei 28 mwaka 2023. Mchezo wa sita wa fainali za NBA kwa mwaka 2022 inatarajiwa kuchezwa saa 10 alfajiri ya kuamkia Juni 17 baina ya Golden State Warriors dhidi ya Boston Celtics, huku nyota watano Stephen Curry, Jayson Tatum, Klay Thompson, Jaylen Brown na Andrew Wiggins wanawania tuzo ya mchezaji bora wa fainali ya ligi ya kikapu, yani Kia MVP of NBA Finals 2022. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya ubingwa wa 28 wa Yanga kwa msimu huu.
Yanga ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021-22, lakini kuna vitu vingi vya kipekee vimeambatana na ubingwa huu. Cha kwanza ni ubingwa wao wa kwanza baada ya miaka 4 kupita bila kuwa na ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Cha kwanza, lakini cha pili wameongoza ligi muda mrefu almost baada ya michezo 6 tu mpaka time ambao wametawazwa kuwa mabingwa. Lakini cha tatu, wazungu wanasema winners take it all, wameongoza kwenye takwimu zote bora za msimu huu. Timu ambayo imeshinda sana ugenini Yanga alama 34, nyumbani Yanga alama 34. Timu yenye alama nyingi za ligi Yanga alama 67. Timu iliyofunga magoli mengi Yanga mabao 45. Timu iliyoruhusu mabao machache Yanga mabao 7. Timu ambayo haijapoteza mchezo Yanga. Hii imekuwa kitu cha kipekee pia kwa sababu siku ambayo ametawazwa kuwa mabingwa ni siku ambayo Yanga hakupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo hongera sana wananchi.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hii za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.